Ukaribu wako na familia kina Alikiba, kwa mtu ambaye afahamu labda, sababu kuna maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii.
Maneno gani?
ESHA BUETI yuko karibu sana na Alikiba, ESHA BUETI yuko karibu sana na Alikiba, yuko na Zabibu.
Nimetoka kuulizwa hilo swali sasa hivi na narudia jibu langu ni kwamba ninapomfanyia mtu kitu siangalii nitalipwa nini. Mara nyingi najiulizaga nitamfanyia nini mtu na sio nitafanyiwa nini na yule mtu. Mi nafanya kile moyo wangu unapenda basi. Aidha nitarajie mema ama mabaya, hiyo ni mipango tu. Yeah.
Kwa upande wako uone kama ukibase sana katika familia hiyo ambayo uko nao karibu, italeta mgawanyiko katika kazi zako labda za Bongo Movie, kazi nyingine pia,
Kwani nimeanza kumsupport huyu mtu leo au jana? Na mbona bado naishi? Mgawanyiko kivipi sijaelewa.
mgawanyiko wa mashabiki labda, kwa sababu ESHA BUETI kwa timu ile, timu hii tunamgawa.
Sasa kama mtu anaweka utimu tena basi itakuwa ni upumbavu, kwa sababu mbona mimi mteja wangu mkubwa ni Esma. Esma na familia yake na mumewe na watoto ndio wateja wangu wakubwa. Kwa hiyo mtu anayeweka utimu ni yeye tu na akili yake, na siwezi kumzuia. Lakini mimi kwenye biashara hakuna, siwazi hicho kitu, kwa sababu ningeweka utimu hata Esma alipokuja kula ningemwambia mimi chakula siuzi. Lakini yani ni mtu wangu na yani sijui nikwambieje, ni mtu wangu, na hata ikitokea leo hii sijui Diamond ameniambia kwamba nahitaji chakula nipikie, nitapika kwa sababu mimi nahitaji pesa na yeye ni mteja. That's all.
Wewe binafsi unaenda katika event za kina Diamond, za kina Wasafi binafsi?
Nini?
Katika event zao unaendaga wewe binafsi?
Sasa nitaendaje kama sijaalikwa? Wewe hapa leo ungekuja kama hujaalikwa?
Kwa sababu yake hujaje kualika Esma Platnumz.
Sijawahi. Sijawahi.
Lakini wewe rafiki yako na Esma Platnumz katika mambo mengine, katika mambo ya event hamna kualikana. Wewe binafsi ulimwalika katika shughuli ya Zabibu?
Sasa mimi namwalika Esma kama mimi kama nani kwa kina Zabibu? Mimi si shabiki tu Alikiba. Shabiki mimi nina nguvu gani ya kualika mtu? Ningekuwa dada yao wa kwanza au nimeolewa kwenye ile familia sawa. Unajua vitu ambavyo wenyewe mnashindwa kuelewa ni kwamba mimi ni shabiki, sina undugu na wale watu. Sasa ushabiki wetu umevuka kwenye ushabiki, umeenda kwenye mazoea mpaka tunaonana ndugu. Lakini sina final say kwenye ile familia. Sijui tuelewane hapo. Mimi nimepata malalamiko mengi sana, maswali kama hayo kwamba oh, sijui umejiona wewe ndo wewe hujatualika. Jamani, hata sijui niongeeje.
Sawa. Tuzungumzie kuhusiana na movie ya leo ya Nipe Changu. Unatarajia nini hasa cha tofauti katika movie?
Mapinduzi. Ya, nategemea mapinduzi makubwa sana kutoka kwa Duma kwa sababu namjua hajawahi kuharibu tangu ameanza, hajawahi kuharibu. Kwa namwamini, nategemea mambo makubwa sana huko ndani. Yeah.
Na huu mvutano kati ya Duma na Gabo, labda wewe ushawahi kukaa chini labda na mmoja wao kati ya wawili ukaongea naye kwamba mmalize tufanye kazi?
Kiukweli nilibahatika kuchat na Gabo. Gabo ni mtu wangu, Duma ni mdogo wangu, namuitaga kaka. Nilimwambia Gabo, huyu sio Gabo ambaye namjua mimi, na haya sio maisha yako. Na tukiangalia ukweli zile sio pigo za Gabo kabisa. Akaniambia unapoongea hivyo umeshawahi kuona Duma anavyoniongelea? Nilimuuliza tu, kwani wewe tangu umezaliwa umeongelewa mangapi? Mambo mengine funika kombe mwanaharamu apite. Nilitamani pia kuongea na Duma ila sikupata muda. Lakini hawa si watoto wadogo, wanajua nini wanachofanya. Mwisho wa siku kama kuna mmoja ataamua kujishusha wakaishi tu kwa amani, natamani sana watu wawili wakutane kwenye kazi, na naamini ipo siku watakutana, kwa sababu hata leo mfano wakati niko saluni kuna mtu aliniuliza hivi, what if unaenda huko unamkuta Gabo yupo kwenye huo uzinduzi, alafu sijamjibu akacheka sana, hawezi kuwepo, Wamegombana na Duma. Sasa kwa hiyo ni kumbe ile kitu inafuatiliwa, unajua bila wao wenyewe kujua kwamba kuna watu wanawafuatilia eh? Na kuna watu wanafurahi kuona kwamba watu hawatofika, yani mwisho wao utakuwa ni hivyo, wasiongee. Lakini mimi kama wananisikia, bora tu wabadilike. Yani mambo ya mabifibifi yamepitwa na wakati. Sasa hivi tuelekezane kwenye kazi, hata utimu wa kwenye kazi. Unajua kwenye tasnia kuna utimu sana kwenye kazi, kwamba kazi ya mtu fulani lazima utamkuta fulani fulani na fulani, huyu haekwi kwenye hii, na kazi ya yule utamkuta yule yule, huyu haekwi. Kwa hiyo yani tukiacha hivi vitu mambo yataenda vizuri, kwa sababu tulikufa, tumefufuka, mashabiki wameamua kutukubali na kutupokea tena. Kwa nini tusifanye kitu kizuri? Yeah.
Wewe kwa upande wako unaona mvutano huu na utakuza soko letu la Bongo Movie au utadidimiza?
Ni upumbavu tu, ni ujinga, kwa sababu mnagombana nini? Vitu vingine, vitu vidogo sana vya kusema eti mnagombana, alafu watoto wa kiume mnashindwa kufanya kazi kwa pamoja, alafu tunaishia kuwapa watu faida. Kuna watu mashabiki unajua ni watu ambao siku zote wanakukubali wewe kwa mazuri yako. Sasa unapoonyeshea mabaya wanakuja kukusoma upande wako wa pili, unajua. Kwa hiyo sio vizuri kuweka vitu wazi. Mimi natamani huo mvutano wao uishe, kwa sababu hauna maana. Sana sana ni ujinga tu kwamba huyu amuone huyu yuko juu zaidi yake, huyu ajione bora kuzidi mwenzake. Waachane na hivyo vitu. Wote mi watu wangu, yani kikweli inaboa. Alafu wao yani da. Sitaki kuongea sababu unajua mimi naongea eh.
Sana. Sawa. ESHA BUETI muona lini katika masuala ya Bongo Movie? Sababu umekaa kimya sana siku hizi, huonekani katika Bongo Movie, umeonekana tu pande hizi katika event. Lini tutarajie ESHA BUETI atarudi katika masuala ya movie?
Kuna series mbili nazifanya, zikikamilika hizo mtaniona tena.
Kiss FM.